Mpendwa mtazamaji, karibu katika kipindi kingine cha Maisha ni Nyumba, kipindi kinachokujia kila wiki kwa hisani kubwa ya Shirika la Nyumba la Taifa. Jina langu ni Paul Mashauri, ni kwa niaba ya Bwana Ephraim Kibonde. Leo hii tuko na wadau kutoka Shirika la Nyumba la Taifa, Bwana William Genya pamoja na Itandula Gambalagi. Bwana William Genya yeye ni meneja mauzo wa Shirika la Nyumba la Taifa, na Bwana Itandula Gambalagi yeye ni meneja masoko na utafiti. Na leo tutazungumzia dhana moja ambayo inashika hatamu katika sekta hii ya nyumba na makazi, dhana ya uuzaji wa nyumba wakati mradi ukiwa katika mchakato wake. Na tukafikiria ni muhimu kwa Tanzania kuweza kufahamu dhana hii kinagaubaga, lakini awali ya yote tuweze kupata taswira halisi ya dhana hii ya uuzaji wa nyumba wakati mradi ukiwa katika mchakato wa kutengenezwa inakuwaje? Labda tuanze na Bwana Itandula.
Dhana hii ya uuzaji wa nyumba kabla nyumba hazijaanza kujengwa au hazijaisha kujengwa ni mpya kwa hapa Tanzania. Na dhana hii sio kwamba ni mpya duniani, lakini kwa Tanzania ni mpya, lakini sehemu zingine ambako sekta ya ujenzi ilishaendelea ni mfumo tu wa kawaida katika uuzaji wa nyumba. Labda nirudi tu kwa upande wetu kama National Housing, ni kwamba sisi mchakato unaanza mwanzo kabisa katika, kwa mfano unavyotaka tuanzishe mradi, lazima kwanza tukubaliane kwamba huu mradi utakuwa wapi. Kama mradi utakuwa Dar es Salaam, basi kwa upande wetu lazima tufanye utafiti wa soko kwa ajili ya mradi huo. Na utafiti huo tunavyofanya, tunaufanya kwa maana kwamba lazima tujue kwamba tuna soko kiasi gani, ili tuweze kujua kwamba huu mradi utakuwa ni wakubwa kwa kiasi gani. Mradi unaweza ukawa ni mdogo kulingana na soko lake. Na vile vile katika utafiti huo tunavyofanya, ni lazima tujue uwezo wa wananchi katika kununua hizo nyumba. Huwezi ukaja tu kakaa mezani ukasema tuje na nyumba na mradi wa aina hii, nyumba za aina hii, bila kwenda kwa watu, kwa watumiaji au kwa wanunuzi ambao ndio hao wateja ambao watakuwa wanunuzi wa hizo nyumba. Lazima tujue wanataka nyumba za aina gani, za ukubwa gani, Je, ni villas au ni apartments na kadhalika na kadhalika. Tukishamaliza hapo, ndio lazima turudi tena chini tuanze kutayarisha mchanganuo. Tunasema feasibility study. Feasibility study ikishatengenezwa kuangalia viability ya huo mradi. Huu mradi je, utalipa? Je, tukiuza kwa bei hii ambao uwezo wa wananchi uko hapa, zitalipa? Na kama zitalipa, zitalipa kwa muda gani? Baada ya hapo tukishamaliza, tuanze kutafuta pesa kwa ajili ya kufinance mkopo ujenzi wa nyumba hizo. Kwa hiyo tukishamaliza hapo sasa tutabidi tuanze sasa kwenda kwenye mabenki. Ni benki gani ambayo iko tayari kwa ajili ya kutupatia pesa ili tujenge nyumba hizo? Tukishapata pesa, kitakachofuatia sasa ni kutangaza tenda kwa ajili ya ujenzi wa nyumba. Kwa kama unavyojua, sisi ni shirika la umma. Kila kitu chochote kinachoendelea lazima kiendane na mambo ya utaratibu wa ununuzi wa ujumla. Kwa hiyo tunapotangaza tenda, anapatikana contractor. Tukishampata mkandarasi, basi kitakachofuatia pale, au tukishampata tuingie naye mkataba sasa wa ujenzi wa nyumba. Tukishaingia mkataba, tutakuwa tayari tunashajua kwamba huu mradi utakuwa ni wa gharama kiasi gani. Kama huu mradi ni wa nyumba 20, nyumba 50, tukishaingia naye mkataba, katika mkataba huo yeye mkandarasi lazima atuletee mpango kazi wake. Mpango kazi unaosema kwamba katika ujenzi wa nyumba hizi 50 itachukua mwaka mmoja au itachukua miaka miwili. Tukishakubaliana kwamba huu mradi wa mwaka mmoja, sasa sisi tutakuwa tunajua kwamba mradi huu ni wa mwaka mmoja. Kitakachofuatia sasa hapo, sisi na sisi sasa kama watu wa mauzo tunakaza, tunasema jamani, mradi uko tayari, mjenzi yupo, mkandarasi, design iko hivi, soko liko tayari. Sisi tunakurudi sasa tunasema jamani, mradi unaweza tukautangaza. Kwa sababu tayari gharama za ujenzi tunajua, bei ya nyumba tunaweza tukaikokotoa na tukaijua, kwa sababu tayari kila kitu kipo. Kwa baada ya hapo basi tutakubaliana ni lini tuzindue mradi huu. Basi tunakuja kwenye soko tunauza mradi huu. Tunapouza mradi, tunauza mradi ambao tayari design ipo, nyumba za aina gani, Na kila kitu kipo. Mtu anaweza akaja kusema okay jamani, hii nyumba mnataka kuuza nyumba ya aina gani? Tutakupatia hata mchoro utakavyokuwa na itakavyokuwa inaisha, itakuwa nyumba ya aina hii.
Na kwa sasa hivi labda ni miradi gani ambayo kwa nafasi yako kupitia shirika la nyumba mmeshafanya uzoefu na mmeshatumia utaratibu huo katika kuziuza?
Mpaka sasa hivi tuna miradi kama minne. Tulianza na mradi wa Medeli pale Dodoma ambao ujenzi wake unaendelea na uko karibu kumalizika. Watu wamenunua nyumba pale. Mradi uliofuatia ni mradi wa Meru Residential Apartments uko pale Arusha, ambazo of course zile tumeziuza sasa karibu zinakaribia kuisha, kwa sababu ujenzi ulianza mapema, zimekaribia kuisha ndio tukawa tunaziuza, lakini finishing na kila kitu tuko katika process ya kuzikabidhi kwa wateja ambao wamenunua. Mradi uliofuatia ni wa Ubungo. Ubungo pale kwenye mataa ya Shekilango pale, na zenyewe tuliuza kwa kutumia mfumo huu. Tumeuza kwa muda wa siku kama 7, mradi kwa umeisha. Tulikuwa na nyumba 80 pale. Mradi ambao umefuatia sasa hivi ambao na yenyewe tunamaliza kuuza ni ule wa Mchikichini pale kwa mkoa pale Ilala pale. Na nyumba zile ziko nyumba 48, nyumba zinajengwa sasa hivi, lakini nyumba nadhani tumebakiza nyumba chache sana kabla kwa wateja hawajazimaliza.
Bwana Genya, kama mtu wa mauzo, na hakika moja kati ya vitu ambavyo watazamaji wanajiuliza ni kutaka kufahamu kwa kina umuhimu au faida ambazo mimi nikifanya maamuzi na familia yangu ya kununua nyumba kabla mradi haujakamilika ni zipi?
Kuna faida nyingi ambazo tunazipata kutokana na kuuza mradi kabla. Na faida hizo ziko pande zote mbili, kwa shirika la nyumba la taifa kama mjenzi na kwa mteja wetu kama mnunuzi wa nyumba. Labda tuanze kwa mnunuzi. Mnunuzi anaponunua nyumba wakati ikiwa bado inajengwa, kwanza anaokoa ile asilimia ya inflation, mfumuko wa bei.
Mfumuko wa bei.
Kwa mfano, kama mfumuko wa bei uko asilimia 19 kwa mwaka, anaponunua nyumba sasa hivi, nyumba ambayo itakamilika baada ya mwaka mmoja, maana yake anakuwa ameokoa asilimia 19 ya pesa yake, ambayo kama hiyo nyumba ingeuzwa mwaka mmoja kutoka sasa, basi bei ile ya nyumba ingeongezeka kwa asilimia hiyo 19 ambayo ndio mfumuko wa bei. Kwa hiyo kwa njia moja ama nyingine tunaweza kusema kwamba yeye amefaidika kwa kupunguza gharama ya ununuzi wa nyumba. Faida ya pili ni ule uhakika. Uhakika kwamba nimepata nyumba nasubiri kukabidhiwa. Kwa hiyo inamfanya yeye anapanga mipango yake mizuri zaidi ya baadaye, akijua kwamba baada ya mwaka mmoja nitakabidhiwa nyumba yangu, kama nitahamia au nitaipangisha ama nitaifanyia kitu fulani, basi anakuwa anajipanga hapa katikati kwa sababu ana uhakika. Lakini sababu ya tatu kubwa ni yeye kumwezesha yeye kuweka mipango mizuri ya fedha zake wakati nyumba inaendelea kujengwa. Nyumba nyingi tunazouza zinauzwa kwa mkopo, mkopo wa nyumba ni mortgage financing. Sasa unapouza nyumba wakati inajengwa, unampatia mteja nafasi ya kutengeneza mambo yake ya fedha, kuomba mkopo, kufanya majadiliano na banki ambazo zinatoa mkopo, kusaini mikataba ya mikopo, ili by the time nyumba imekwisha, wakati nyumba imekwisha, basi yeye anakuwa ameshapata uhakika wa kupata mkopo ule, na benki inayompa mkopo na shirika la nyumba zimeshawasiliana, kama kuna mikataba yoyote ya kusaini imesainiwa, kama kuna garantii zozote, dhamana zozote zinakuwa zimefanyiwa kazi, na pia kama kuna kuprocess hati kipande, yani unit title kwa zile apartment inakuwa imekuwa processed, ili mradi unapoisha basi inakuwa ni swala tu la kumkabidhi nyumba yake na hati yake kama amelipa kwa fedha taslimu, au kukabidhi hati ile kwa benki kama amepata mkopo. Hizo ndo faida kwa upande wa mteja. Kwa upande wa shirika la nyumba, unapouza nyumba wakati ujenzi unaendelea, kwanza unapata uhakika kwamba mradi huu umekamilika, kwa unapata changamoto la kuhakikisha kwamba umekamilika kwa wakati, kwa sababu tayari umeshachukua Pesa ya wateja unayo. Lakini pili, inakupa nafasi ya kupanga miradi mingine inayofuata bila kusubiri wakati mradi huu umeisha, sababu tayari ujenzi unaendelea na umeshauza, basi unaanza miradi mingine wakati huu unaendelea pia. Lakini pia unatuwezesha sisi kupata baadhi ya pesa ambazo labda tunaweza kuzitumia katika mradi huo huo au mradi mwingine. Na hizo ndio faida ambazo zinatokana na kuuza nyumba wakati ujenzi unaendelea.
Tutaenda mapumziko mafupi na baada hapo tutaendelea na mahojiano yetu na wadau kutoka Shirika la Nyumba la Taifa.
Karibu, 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 karibu.
Ehe, fundi. Jamani fundi, mbona kazi haziendi? Kila siku mko hapa hapa tu fundi eh?
Ndio tunamalizia malizia mama. Njoo tizame madirisha kabisa huko.
Fundi jamani. Hebu kwanza ngoja niangalie huko. Sogea nipite bwana, mbona unaniziba? Ha, fundi. Yaani nyumba haijaisha ufa mkubwa namna ile fundi. Eh? Mimi mwanzo pesa zenyewe za kudunduliza, leo unanifanyia vitu kama hivyo fundi kweli?
Kijana, fanya haraka, fanya haraka.
Nakwambia fundi, mimi na wewe tutafikishana pabaya fundi. Una nini sasa umefanya ufa mkubwa namna ile fundi?
Tunaweka mchanga pale.
Kuepuka usumbufu na hasara, nunua nyumba katika Shirika la Nyumba la Taifa, kwani ni imara na ni bora, zilizoko katika maeneo muhimu na miundombinu ya uhakika, zimejengwa na wataalam. Shirika la Nyumba la Taifa linaaminika na taasisi za fedha, hivyo mwananchi unaweza kukopeshwa, gharama yake unaweza ukaimudu. Ndugu yangu, akwambiaye usikombe mboga anataka ushibe.
Tangazo hili limeletwa kwenu na Shirika la Nyumba la Taifa. Kwa pamoja tunaweza.
Mpendwa mtazamaji, unaendelea kuangalia kipindi cha Maisha ni Nyumba, na katika studio leo hii niko na Bwana Itandula Gambalagi pamoja na William Genya. Kuanzia mwanzo kabisa mmeshaanza kuuza nyumba kupitia taratibu huu kabla mradi hujakamilika. Nini ambacho mtumiaji au mlaji anatakiwa kukifanya kuanzia kuonyesha nia ya kununua hiyo nyumba mpaka mwisho kabisa wa kukamilisha utaratibu na yeye kuwa na uhakika kwamba sasa tayari nimeshanunua nyumba kutoka kwa Shirika la Nyumba la Taifa?
Baada ya mipango yote ya ujenzi wa nyumba kukamilika, kama alivyoelezea Bwana Itandula hapo mwanzo kwamba utafiti umefanyika, tumeshaamua tunajenga nyumba gani, eneo gani, za ukubwa gani. Michakato ya kupata mkandarasi imefanyika, imepatikana, mkandarasi amesha saini mikataba na ameshakabidhiwa sehemu ya ujenzi kwa kuanza kazi. Kinakachofuata ni idara yetu ya masoko kuanza kuandaa material kwa ajili ya kutangaza mradi. Kwa hiyo hapo sasa ndio zile concept za flyers na banners na posters na communication mbalimbali zitafanyika. Alafu tutaanza kipindi cha kuutambulisha mradi huu kwa wananchi. Tunasema teaser campaign kwa njia mbalimbali, radio, television, kwenye website zetu na kadhalika. Wakati huo wananchi wataanza kujua kwamba kuna mradi fulani eneo fulani ambao unakuja, kwa wataanza kuwa tayari. Baada ya matayarisho yote kuwa tayari, tutatangaza rasmi sasa kupitia kwa vyombo vya habari kwamba mauzo ya mradi fulani yameanza rasmi, na tutaelezea sasa mradi huo ukoje, una ukubwa gani, ni nyumba ziko ngapi na bei yake ni ngapi na account number ya kulipia ni ipi. Kwa sasa hapo ndio mchakato rasmi wa ununuzi wa nyumba hizo ndio unapoanza. Na unapoanza tu sasa, utaratibu wake unakuwa kama ifuatavyo. Mteja atachukua fomu ya maombi aidha kutoka ofisi yetu yoyote ya Shirika Nyumba la Taifa Tanzania nzima, kwenye ofisi zetu zote za mikoa, ama kwenye website yetu. Ata download na kuprint, atajaza fomu hiyo, alafu atalipa angalau 10% ya bei ya nyumba hiyo kupitia kwenye akaunti maalum ambayo sisi tutakuwa tumeitangaza ya mradi huo. Baada ya kulipa asilimia hiyo 10, ataleta slip, ataleta kile kipande cha karatasi cha malipo pamoja na ile fomu ya maombi ofisini kwetu hapo makao makuu ya Shirika la Nyumba kwenye ofisi ya mauzo. Sisi tutaipokea na tutampatia barua ya ofa, ambayo barua hiyo itampa siku 90 za za kuprocess malipo ya balance iliyobaki ya bei ya nyumba ile. Sasa kipindi hicho ndo ambacho yeye atakitumia au katika kutafuta mkopo wa kumalizia malipo ama kutafuta pesa nyingine kutoka kwenye miradi yake mingine kwa ajili ya kulipa hiyo asilimia iliyobaki. Kipindi hicho ujenzi unakuwa unaendelea, na sisi kila baada ya muda fulani tunakuwa tunawasiliana nao kuwaambia mradi umefikia hatua gani na kuwatumia picha za mradi na kuwasiliana nao kwa njia moja ama nyingine, kuwapa information kuhusu miradi ambayo wameshailipia na inaendelea. Tunafanya hivyo mpaka tunapokuwa tumepata 120% ya waombaji. Kwa mfano kama nyumba ziko 100, tunapokea maombi mpaka 120. Wale 120 wa kwanza watapata barua za ofa, na wale 20 wanaofuata watapata barua ya waiting list, watakuwa kwenye waiting list, kwa sababu ni tunategemea kwamba katika hawa 100 wa kwanza watatokea wengine ambao labda kwa sababu moja ama nyingine hawatakopesheka, na kama hawatakopesheka wanaweza wakaomba kurudishiwa ile pesa yao walioweka 10% ya kwanza, basi na hao walio kwenye waiting list wakaingia kuchukua nafasi yao. Lakini kwa ufupi huo ndio utaratibu na ndivyo ambavyo tumefanya kwa miradi yote minne ambayo tumeanza kuiuza mpaka sasa hivi.
Asante sana Genya. Itandula, labda kitu kingine kimoja, katika mchakato wote huo, nitapokuwa nimekamilisha kwa mfano utaratibu, nimeshalipa ile 10% na pengine tayari nimeshaidhinishwa kwamba na uwezo wa kuendelea kulipia ile nyumba mpaka hapo itakapokamilika. Ni hatua gani ambayo sasa nitamilikishwa rasmi kwamba nimepata hati yangu? Ni baada ya kumaliza kulipia au nitasubiri mpaka mradi kwanza uishe?
Asante. Mimi labda nataka nisisitize kwa pale ambapo alikuwa anasema mwenzangu kwenye ule utaratibu kwamba tutapokea maombi ya watu 120%. Watu wataambiwa kwamba wewe umepewa ile ofa, na wewe utaambiwa kwamba uko kwenye kundi la kusubiri. Kama kuna mtu atatokea akashindwa, tutakuingiza. Kwamba ile 10% hii tunayosema, ile 10% inaingizwa kwenye akaunti ya mradi ambayo itajulikana tu siku ambapo mauzo yanaanza kuuzwa. Tutakapotangaza kwamba leo tunaanza kuuza mradi, let's say kwamba wa Mindu, ndio pale pale account number ya Mindu tutawaambia kwamba ni account number fulani iko benki fulani. Account na hela zote hizi za 10% hizi vile vile na za maombi, kuna application fee ya shilingi 10,000 zinaingizwa kwenye account ya benki na sio kokote kule. Na tumruhusu mteja atuletee 10% kwetu ofisini kwetu, aziingize kule afa atuletee deposit slip. Kingine ambacho nitaka kusisitiza ni kwamba wakati mradi unaendelea tuna communicate na wateja. William ndo ana wateja wake ambao